Hatimaye ishu ya BM3 namzungumzia Bernard Morrison na Yanga wameamua kuweza kufikishana mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na katika makao makuu ya shirikisho la soka, nazungumzia TFF, huku mgana huyo akitumia takriban dakika 60 ambazo ameweza kuweza kuhojiwa ama kwenye mahojiano na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Ni kipi ambacho amehojiwa ama ni kipi ambacho kimeendelea na ishu ya Bernard Morrison? Kwa hiyo maanake ni kwamba kama imefika TFF basi imefika sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kusuluhisha ama kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Nayo ripoti kamili kupitia hapa Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi kwa uzuri zaidi. Mkaribishe pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu na umwambie kwamba hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kuweza kufanikiwa kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Twitter yangu na Instagram unaweza kunifuata au kunifollow. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Issue ya Bernard Morrison ambayo imekuwa on trending, naweza kusema hivyo, ama Morrison amezungumziwa sana baada ya kutawala kwenye vichwa mbalimbali vya taarifa ambazo zinamhusu yeye pamoja na klabu yake ya Yanga ama na mabosi wake wa Jangwani, ambako hatimaye ishu yake imeweza kuweza kufikishwa ama swala lake limeweza kuweza kufikishwa katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ambayo hii inasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania. Hapa nawazungumzia TFF na ripoti ambazo ninazo ni kwamba Morrison na klabu yake ya Yanga imefikia patamu baada ya nyota huyo na mabosi wake wa Yanga kufikishana mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika makao makuu ya shirikisho la soka, nazungumzia TFF, huku Bernard Morrison ambako dakika 60 takriban ambazo ziliweza kuweza kutumika yeye kuweza kuhojiwa. Maanake ni kwamba lisali moja ambalo lilitumika kwa ajili ya kuweza kumhoji Bernard Morrison. Yanga ambayo ilimpeleka Morrison katika shirikisho hilo kwa tuhuma za kutangaza hana mkataba Jangwani, huku ikielezwa kwamba anajazwa pepo na ushawishi wa fedha kutoka kwa watani wao ambao ni Simba, ile hali naye akiukana mkataba wa miaka miwili baada ya ule wa awali wa miezi 6 uliomalizika mwezi huu. Lakini pia kupitia kwenye ule mkataba ambao alikuwa amesaini mwanzo, maanake ni kwamba ulikuwa unamalizika mwezi wa 6 nafikiri, au ni mwezi huu Julai, kitu kama hicho. Na pia baada ya yeye kuweza kufikishwa katika ofisi za TFF kuanzia asubuhi kabla ya kesi ya pande hizo mbili na ile ya klabu ya Simba dhidi ya makamu mwenyekiti wa Yanga Bwana Frederick Mwakalebela juu ya kauli yake ya kwamba Yanga ilizungumza na Clatous Chota Chama. Unakumbuka kipindi kile lile sakata ambalo lilitokea mpaka Bwana Frederick Mwakalebela ikabidi aweze kuomba msamaha ama kuweza kuwaomba msamaha Simba na kusema kwamba alikuwa ni katika utani wa jadi kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama ili kumsajili, licha ya yeye kuweza kuomba radhi akidai kwamba alikuwa akitania. Sasa katika ofisi za mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba na Mazingiza pia ambaye Senzo alifika ofisi pia za TFF mchana akiwa na gari yake na aliweza kutulia akiwasubiria wenzake kwa ajili ya kuweza kuanza sasa kusikiliza hayo mahojiano. Wakati Senzo akiwa anawasubiri wenzake wafike mchana wa saa 8 aliingia makamu mwenyekiti ambako makamu mwenyekiti wa Yanga anamzungumzia Frederick Mwakalebela pamoja na kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick, kisha wakasalimiana na Senzo na kupiga story mbili tatu pale, huku viongozi hao walipofika bado kikao kilishindwa kuanza, badala yake waliendelea kusubiri nje mpaka wajumbe wengine walipofika na kikao kikaanza saa 8 hiyo hiyo mchana, huku mjumbe wa kamati hiyo Zakaria Hans Popo pia Alifika na kuungana na viongozi hao, kisha moja kwa moja na yeye aliingia ndani ambako waliungana pamoja, lakini baadaye Morrison naye aliwasili akiwa na mkataba wake mkononi, huku akiwa hana wasiwasi wowote ule, na mchezaji huyo pia aliweza kujiunga na wenzake ama kuweza kujoin na wenzake ambao tayari walikuwa wameshakwisha kuweza kutangulia katika ofisi za TFF. Na kesi ya Chama kwanza, ambako Senzo pamoja na kaimu mkuu wa Yanga Patrick na makamu mwenyekiti wa timu hiyo Mwakalebela waliingia ndani kwa ajili ya kesi yao ya Chama, lakini walikaa kwa takriban dakika 25 na baadaye waliweza kuweza kutoka baada ya nafikiri mahojiano ambayo yaliweza kuweza kufanyika. Ilipomalizika hiyo, ulifika muda wa Morrison ambaye na yeye pia aliweza kuingia ndani kwa ajili ya kesi yake na kupishana mlangoni na Senzo pamoja na Mwakalebela ambao walikuwa wameshatoka kuhojiwa, kila mmoja akiwa pia na ya kwake. Lakini baada ya kuingia kwa Morrison, kaimu katibu mkuu wa Yanga Patrick Simon na yeye aliingia, ama Simon Patrick aliingia ndani na ukimya ukatawala katika eneo hilo mpaka majira ya saa 11 za jioni ambako Morrison alipotoka akiwa na mkataba wake mkononi kisha kuondoka na gari yake kuelekea nyumbani kwake. Sasa baada ya mahojiano hayo ambayo iliweza kuweza kufanyika kwenye shirikisho hilo la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, ambako anasema kwa kifupi kuwa pande zote zimesikilizwa na kila kitu kitakuwa wazi. Amenukuliwa na kusema kwamba kama nina mkataba basi itajulikana, kama sina mkataba basi pia itajulikana, lakini kwa sasa mimi ni mchezaji wa Yanga mpaka pale wenyewe watakaposema hawanitaki. Ni kauli ambayo aliweza kuweza kuitoa Bernard Morrison baada ya yeye kuweza kutoka kuhojiwa. Lakini baada ya kuulizwa kuhusiana na ishu yake ambayo anadaiwa kuweza kusaini mkataba na Simba, anasema kwamba anawezaje kusaini huku akiwa ni mchezaji halali wa Yanga. Alinukuliwa na kusema hivi: siwezi kusaini mkataba Simba halafu nikacheza Yanga. Narudia tena kuhusu hilo la miaka miwili au miezi 6, wote tunajua baada ya ligi kumalizika. Ndiyo kauli ambayo ameitoa Morrison, huku akiongeza kuwa amekuja Tanzania kucheza soka na sio kufanya jambo lingine lolote, na kwamba hata wakati kesi yake ikiwa inaendelea anatarajia kurejea kambini kwa safari ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Biashara United ambao Yanga wata ucheza. Nitakufahamisha hapa ni lini, lakini nafikiri itakuwa ni around wiki hii. Anasema hivi: hapa kwenye kikao kilipokuwa kinachelewa kuanza, nilikuwa nawauliza ili nijue na pangiliaje ratiba yangu ya mazoezi, kwani lazima nifanye mazoezi. Na pia kwa upande wa kaimu katibu mkuu wa Yanga Simon Patrick ambaye anasema kwamba tumesikiliza, lakini bado mambo hayajakamilika, hivyo tunaendelea na kesi. Kuna mambo ya kipolisi ambayo hayawezi kuweza kuzungumziwa kuhusiana na hilo. Sasa hayo ni yale ambayo yameendelea kuhusiana na Morrison na ishu yake yeye pamoja na Yanga, lakini Simba ambao pia walikuwa wakitajwa, ambako pia imetaarifiwa ama imeripotiwa na Senzo pia alikuwepo, na baada ya kutoka katika kikao hicho Senzo pia akasema kwamba hawajafikia uamuzi wowote wa kesi yao na Mwakalebela. Sasa pia kwa upande wao kutokana na vitu vingi pia kutokukamilika, huku akizungumzia kuhusiana na swala la Simba kumpa mkataba pia Morrison anasema kwamba jambo hilo halipo kwa kuwa wanazijua kanuni na sheria zinazosimamia masuala ya mikataba ya wachezaji. Senzo alinukuliwa na kusema hivi: sisi tunajitambua kama Simba, hatuwezi kumpa mkataba mchezaji ambaye ana mkataba na timu yake. Hilo kwetu haliwezi kutokea hata kidogo. Pia kuhusu mtu wa Simba kuzungumza naye halipo, kwani mimi ndiye ninayesaini mikataba na hata mazungumzo ya mkataba huwa nafahamu kuhusiana na hayo. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Na mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji TFF Elias Mwanjala Anasema kwamba uamuzi wa kesi hiyo unategemea uwasilishwaji wa ushahidi na kusikilizwa pande zote mbili, huku akifichua kuwa Morrison ndiye aliyefungua shauri akipinga kusaini mkataba wa miaka miwili. Amenukuliwa mwenyekiti wa kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji Elias Mwanjala kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti na kusema hivi: kazi yetu ni kusikiliza na kupitia ushahidi ambao pande zote mbili zimewasilisha kwetu. Kama haitoshi basi tutawapa muda zaidi, lakini kama tumeridhishwa tutatoa uamuzi, lakini sio leo wala jana, sio leo wala kesho, kwani kuna malalamiko mengi. Ikiachana na hayo, ndiyo kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo. Kwa hiyo mambo yanaendelea, na Mwanjala anasema kwamba Yanga inadai kwamba Morrison amekuwa akishawishiwa na Simba ajiunge nayo na kumchanganya kiasi cha kushindwa kuweza kutimiza majukumu yake katika klabu hiyo, na kusema kwamba Yanga imewasilisha ushahidi wao kuhusiana na swala hilo ambako Simba imefikisha pia utetezi wake. Kwa kifupi, masuala yote tutayatolea uamuzi wakati wowote, kwani kuna mengi sana. Kuna swala la wachezaji kudai mishahara yao na masuala ya mikataba na kesi mbalimbali. Hiyo ndio ripoti ambayo nimefikiwa nayo, nikaona pia niweze kukufahamisha uweze kujua kwamba Yanga na Simba pamoja na Morrison wamefikishana TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Na nitafuatilia ripoti kadri ambavyo itakuwa ikitolewa ama kwa kadri ambavyo zitakuwa zikinifikia taarifa hizi.
Wape salamu.